Nimeokoka na Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwanza kabisa ningependa kushukuru kwa ajili ya wote. Bwana Yesu awabariki nyote, mubarikiwe sana. Na mwenyeji wangu, asante pia kwa hii nafasi ambayo umenipatia. Hakika najisikia niko nyumbani na niko kwa ndugu zangu, si ni sawa?
Amen.
Tumecheza, tumeimba, tumefurahia, si inapendeza jamani?
Amen.
Sasa ni wakati ambapo nitaongea nanyi kidogo na nitaongea mambo machache tu kuhusu Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Mimi natokea Gotregea, boma ambalo linaitwa Kaeno Kambolo bao moja, yaani kwa kina huyu hapo hapo tu ndio nyumbani, si ni sawa? Ni ndugu yangu kimwili, tena ni ndugu yangu katika roho, si ni sawa?
Amen. Amen.
Kwa sasa ninakaa mahali hapa Ligoma, kuna mahali niko na pia kule Gotregea niko, lakini kwa kazi niko nje, niko Mombasa. Kwa hiyo imenipendeza nije pamoja nanyi tupate kuongea pamoja. Haleluya.
Amen.
Mimi ni mtumishi wa Yesu Kristo, niliokoka mwaka 2010 na ninasonga na kazi ya Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Je, nauliza kabla sijaendelea, mumenikaribisha na lugha ninayoongea mnasikia?
Tunaelewa.
Kwa hivyo tuendelee, si ni sawa?
Hivyo.
Asanteni sana. Siku ya leo ni siku nzuri sana na nitachukua muda takriban dakika 30 au ikizidi kidogo tu, lakini ningependa unisikize tu kwa maneno machache tu. Nikianza ni kwamba kuna nyanya mmoja alikuwa ni mwizi wa miogo, si ni sawa? Alikuwa anaiba miogo za watu. Wakati miogo imeiva, ndiyo yeye anaenda kuiba hiyo miogo, si ni sawa?
Yeah.
Siku moja akaondoka na mjukuu wake saizi kama huyu, wakawa wanaenda kuiba miogo. Wakashika njia ndogo wakienda. Walipofika pale katikati, yule nyanya akasimama, akaangalia mbele, akaangalia nyuma, akaangalia huku tena akaangalia huku, alafu akaingia shambani akaanza kung'oa miogo, si ni sawa? Anang'oa muogo. Lakini huyu mjukuu wake mdogo akamuuliza, nyanya, naona umeangalia mbele, umeangalia nyuma, umeangalia huku na huku, lakini hapa hujaangalia. Haleluya, haleluya, Mambo yote unayofanya, jua kuna mmoja hapa juu anakuona.
Amen. Amen.
Hata ukafanya mabaya namna gani, kuna mmoja hapa juu, Yesu Kristo ameweka macho yake anakuona. Kwa hiyo tembea katika utakatifu, hata ukiwa peke yako, usitake watu waone. Hata kama uko peke yako, kuwa mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Kuna watu wengine ni waokovu, lakini wakifika Kodiaga sasa anageuka, wewe msichana njoo hapa, unajua nakupenda, na ni mzee hapa kanisani. Kwa vile yuko peke yake amerudi kwa mambo yake, lakini akiwa kanisani dala dala wa ame dala Yesu dala. Hebu tuimbe hiyo nyimbo kidogo. Dala dala wa dala Yesu dala wa
Hallelujah.
dala dala wa
Hallelujah.
Yesu dala wa.
Hallelujah.
Kiasi hiyo tu, si ni sawa? Asanteni sana, wacha tuingie katika mambo ambayo yametuleta. Nitaongea kuhusu mambo ya kifamilia. Umewahi kujiuliza ni kwa nini ndoa nyingi zinavunjika na hasa ndoa za watu ambao wameokoka? Kuna mambo matatu nitazungumzia nikitumia Biblia ambayo ni maandiko. Jambo la kwanza ni uchafu. Jambo la pili ni ukali, na jambo la tatu ni kutojua kuongea.
Donjure kanisa.
Kama hujui kuongea, unajua kutojua kuongea ni ulemavu. Ni sawa na kiwete ambaye amekatika mkono, lakini huwa tunadharau.
No, nothing. Nothing.
Ni ulemavu. Kama hujui kuongea, we ni mlemavu. Lazima ujue kuongea kwa hekima ya Kristo, si ni sawa? Na kama hujui kuongea, we ni mlemavu, lakini haujijui.
Donjure kanisa. Donjure kanisa.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Nataka niseme hivi,
Donjure kanisa.
nisomee kitabu wa Korintho, niweke msingi.
Donjure kanisa.
Wakorintho wa pili 7:1.
Msimamo mwenyewe kidogo.
Soma kwa lugha yoyote tu.
Donjure kanisa.
Wakorintho wa pili 7 anzia 1. Wakorintho wa pili 7 anzia 1. Kuna mtu yuko na Biblia tafadhali? Wakorintho wa pili 7 anzia mstari wa kwanza. Usafi. Mara nyingi usafi inavunja ndoa.
Usafi inapoteza ladha katika maisha, si sawa? Eh? Usafi ni nzuri na ukiwa mchafu unapoteza ladha, si sawa? Uchafu inapoteza ladha, lakini usafi inadumisha maisha yako ya ndoa kuwa imara. Nisomee hapo msomaji, sijui kama umefika, nataka nitumie dakika kidogo. Wakorintho wa pili 7 anzia 1 tu. Wakorintho wa pili 7 anzia 1. Sijui kama umepata. Ya Kijaluo itakuwa nzuri kidogo, tunachanganya lugha. Okay, wacha nisome. Biblia inasema hivi: basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na wa roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Na tuwe wasafi katika mwili na katika roho. Si ni sawa? Tunajua usafi wa roho tunatakaswa na Kristo kwa maombi. Wakati unaomba, wakati unatenda mambo mema, Yesu Kristo anakutakasa roho yako na unakuwa mtu mwema, si ni sawa? Lakini kuna uchafu wa mwili, imetaja yote hapa. Tujitakase na uchafu wa mwili na wa roho, si ni sawa? Sasa sitaki kuingilia ya roho, nataka nigusie usafi wa mwili ama uchafu wa mwili, si ni sawa? Miili yetu hii tuliyo nayo, wapendwa, ukiwa mchafu ni hatari. Kwanza nataka nizungumzie, kuna watu wengi wakishaoa ama wakiolewa wanajiachilia. Mtu apigi mswaki, haogi, hafanyi usafi. Hapa ndio kuna shida. Ikiwa wewe ni mama na upigi mswaki na huogi, haswa kama upigi mswaki, utaona mume wako haongei na wewe akiwa karibu. Ni lini mume wako ameongea na wewe akiwa hivi? Akikwambia mama hivi nani, wacha nikule. Kwa sababu kuna shida ya harufu, si sawa? Lakini wakati unapiga mswaki, wakati umeng'ara ulimi na meno, mume wako atakusongelea, mume wako atakubusu, mume wako atakushika. Haleluya! Mzee, haleluya! Tusijisahau hata kama tuko kazini. Ukiamka asubuhi usitie maji mdomoni na kidole alafu unatoka mbio. Chukua mswaki, weka dawa, piga sana sana, ulimi ndio inanuka. Mimi nawaambia vitu vidogo ambavyo vitawasaidia katika ndoa zenu. Watu wamechukiana kwa mambo kama hii. Watu wanafaa kukaribiana. Umeoa, umeolewa, na hakuna siku mpenzi wako amekukaribia hivi, kwa sababu ya shida ya kutofanya usafi unaohitajika. Haleluya! Leo hii ninakueleza tu, kama utafanya usafi huo, utaanza kuona mke wako anakupenda. Wazee, ni lini mke wako alikusongelea akakuketia? Uonane wachane, uonane idhina, akupiga angalau kiss. Imepeza eh? Imepeza? Hajapigwa kisi muda mrefu. Sababu gani? Uchafu. Haleluya! Nawaambia wapendwa wangu, hili ni jambo ambalo mkilishika ndoa hazitakuwa imara na hakutakuwa na shida. Haleluya! Pigia Yesu makofi mazuri. Ukiamka asubuhi, jambo la kwanza brush your teeth. Na kitu ambacho kinaleta shida watu wasikumbatiane na kukaribiana ni ulimi. Ulimi inanuka sana, unapiga mswaki. Ukiona mtu anapiga mswaki mpaka anataka kukohoa, huyo ndio mzuri. Wachana na yule ambaye anakula dawa, ni kuramba dawa. Tunasema anaramba dawa, si sawa? Anaweka Colgate anaramba, alafu anasema amepiga mswaki. Lakini ukisugua vizuri, hata harufu inayotoka mdomoni ni safi na unakuwa mtu msafi. Haleluya!
Amen.
Hebu niangalilie Amos 4 mstari wa 6. Usafi wa meno. Biblia imeeleza hizi vitu. Nisomee Amosi 4 mstari wa 6. Biblia imeeleza vitu hivi vyote, na tukiwa wasafi katika ndoa zetu hatutakuwa na shida. Wacha niwape stori moja wakati ndugu anafungua. Ukifika uniambie. Hapa hapa Luanda nilienda kuhubiri siku moja. Nilipofika Luanda, Ibada imeanza, na ibada ilipoanza, kuna mama mmoja amekuja na mume wake, wameingia naye kanisani, na huyo mzee huwa haji kanisani. Ibada ilipoisha, huyo kama vile huyu ndugu yangu akaniambia kwamba Pastor Ongoro, kuna kesi hapa, na hii kesi nataka ukae usikize, maana nilikuwa na haraka ya kuondoka. Nikamheshimu, nikasema wacha nisikize hii kesi. Haleluya! Baada ya ibada kuisha, wazee wa kanisa wakaketi, sasa wanataka kusikiza nini? Kesi. Haleluya! Kesi ilipoanza, mama anacheka, mzee anaambiwa sasa anza kuongea. Mzee akasema kwa Kijaluo, mama nihukumia haki mara ukotimna haki mara. Sasa watu wakacheka, wanaona ni jambo rahisi. Tukamuuliza mama, ang'o mituono jawa ituono chuori chiembe, ang'o miyo? Mama akasema ng'iye uru maber, ng'iye uru maber, muangalieni vizuri. Kumbe tulikuwa hatujamwangalia vizuri, nebo kuangie maber, hatujamuona vizuri. Sasa ndio tukamwangalia vizuri. Unajua wanadamu tunaogopana, si sawa? Wakati mtu hujamwangalia vizuri huwezi kumjua. Tulipomwangalia yule mzee vizuri, kidevu hapa hapa kimejaa, na alikuwa ni carpenter, ameweka toothpick, kuna misumari hapo kwa kidevu. Nywele ziko huku. Mama anasema mwangalieni huyu mzee vile alivyo. We mwangalieni tu vile alivyo. Sasa wakati tunamwangalia yule mzee akacheka kidogo. Alipocheka inzi watano wakafa kwa mara moja, ile harufu mbaya. Alafu tukiangalia menoni mwake sukuma ya mwezi uliopita iko hapo. Iko hapo. Yaani hapigi mswaki kabisa. Akicheka ulimi, yani haleluya. Wanawake mnavumilia, mbarikiwe. Mnaishi na watu, lakini nataka tukombolewe, tuwe na usafi wa mwili na wa roho. Haleluya. Usiseme nimeokoka ni msafi roho. Hata mwili unahitaji nini?
Usafi.
Haleluya. Haleluya. Mzee, cabbage iko hapa, maharagwe iko hapa, mchicha iko hapa. Mzee alipocheka tu tukamwambia mama sawa. Mama akasema huyu mzee akifanya usafi haki yake iko, nitampa haki yake. Lakini hebu mwangalieni huyu vile alivyo huyu. Basi tukamwambia mama, umemaliza nenda. Mama akaenda nyumbani, tukachanga, tukanunua Colgate na mswaki, mzee akapiga mswaki, tukanunua Naset, mzee akanyolewa kidevu, akawa safi. Nikaenda Mombasa. Haleluya. Wiki iliyopita mzee akaja na mke wake kanisani, hata wanacheka. Mambo ni mazuri. Haleluya. Haleluya. Amos hapo. Amos. Amos 4:6. Amos 4:6 kama utafikiri ni hapo.
Wacho niya, Ruoth Nyasaye owacho niya, an ema nakelo kech e miechu duto mi ubedo maonge gi chiemo. To kata kamano ne ok uduogo ira. Ne atamo koth chwenu e ndalo monego ochweye. Ne amiyo koth ochwe e mier moko.
Wacha nisome hii ya Kiswahili. Amos ni Amos 4 mstari wa 6 inasema hivi Kiswahili, mimi nami nimewapa usafi wa meno katika miji yenu yote na kutindikiwa na mkate mahali popote, lakini hamkunikumbuka mimi, asema Bwana. Usafi wa nini? Biblia ya Kiswahili ukisoma inasema mimi nimewapa usafi wa nini? Kwa hivyo Mungu anataka tuwe wasafi kwa meno yetu yote. Haleluya! Ukifanya usafi mambo yako itakuwa sawa. Hii ndio inafanya ndoa nyingi zinavunjika, baadhi ya ndoa zinavunjika hivi. Hebu fikiria mama, mtu apigi mswaki alafu unataka kujifunika naye blanketi moja. Hebu fikiria mzee, mtu apige mswaki na unataka kujifunika naye blanketi moja mpaka asubuhi. Hiyo gasi iko hapo hiyo. Hata homa unaweza chimua usiku. Haleluya! Kwa hivyo tukiwa wasafi ni kitu kizuri sana. Nawafundisha haya mambo ili mpate kuelewa. Hata Biblia imeruhusu mambo ya usafi, hata imetaja neno usafi wa nini?
Wa meno.
Wa meno. Usiamke tu kama vile umbwa anaamka na kukimbia na kuanza kula. Hapana. Ukiamka fanya usafi. Kama uko na ya kijiti, piga na kijiti.
Kama uko na Colgate, weka Colgate. Kama hakuna Colgate, kuna chumvi. Kama hakuna chumvi, kuna makaa. Haleluya! Kama hakuna makaa, kuna jivu. Lakini piga mswaki ung'are vizuri, uwe msafi. Haleluya, haleluya. Angalia, kuna watu wapendwa, hizi nywele za makwapa hizi zinanuka sana. Kuna mtu anafuga msitu ni kama anafuga kondoo hapo ndani. Hapo pamejaa, hata shati imekuwa white hapa. Hizi unafuga mbuzi ama kondoo? Hizi ni vitu za kutolewa, uwe msafi. Haleluya! Nakwambia hizi nywele zinanuka, nenda shambani urudi upate hizi ziko. Zinanuka vibaya, si kwa mwanamke, si kwa mwanaume, lakini tunaweka, tumerelax tu. Umerelax. Kwa wale familia wanaoelewa, hiyo kazi huwa ni ya mwanaume na ya mwanamke huwa anamfanyia mume wake, lakini kwa vile bado tuko chini, nakwambia wewe mwenyewe safisha hizi vitu zinanuka, zinanuka. Hata ukienda kulala na mtu, unajua nyinyi wamama mnatuogopa kwa vile sisi ni kichwa. Unaweza kuona mke wako anakuchukia, lakini hujui ni kwa nini. Kumbe ni hizi vitu. Hawezi kukwambia, utasema aradhikum jomalergo wakana chido. Unaona sasa? Sasa anakuogopa, lakini mama anaumia. Hata jirani akija akipitana na wewe anaweza kutapika, lakini mwanamke wa watu umemweka na hizi, mume wa watu umemweka, zimekuwa yellow. Kwani unafuga nini? Unafuga ng'ombe uchinje jamani? Fanya usafi, uwe msafi. Haleluya! Inafanywa usafi kutoka juu mpaka Yerusalemu pia unafanyiwa usafi. Yerusalemu yote inakuwa safi. Haleluya! Kila kitu kinakuwa safi. Pigia Yesu makofi. Sio kwamba nachukia ndevu, sio kwamba nachukia ndevu, lakini kama hujui kuzitunza, achana nazo, achana na. Mimi siwezi kufuga ndevu maana siziwezi. Nywele pia siwezi. Sasa lazima niondoe ili mwenzangu nawe awe huru. Haleluya! Kwa sababu niko na mke mmoja very smart, mke black, huyu jamaa namjua, black beauty, na niko na watoto watatu. Haleluya! Mke wangu aliumbika bana, figure 8, akitembea namna hii. Huyo mama wachana naye, huyo mama wachana naye. Haleluya! Hey! Nilimuoa akiwa na miaka 17, mimi nikiwa na 21. Tuko na watoto watano. Na wajukuu wangapi? Mtoto wangu wa kwanza yuko 30 years, usione niko hivi. Mtoto wangu wa kwanza na miaka 30 na niko na wajukuu wangapi? Haleluya! Lakini mke wangu nampenda. Haleluya! Nampenda kwa sababu ya mambo yote, ana all the natural endowment, amepewa kila kitu. Haleluya! Haleluya! Tulipooana tukafundishana mambo ya usafi, tukafundishana vizuri. Ukikaa na mwenzako unasikia uko smart, akihema akitoa harufu yuko smart. Na tukaambiana kwamba ikiwa kuna mahali niko vibaya niambie. Yeye hata kuna wakati nikiwa ninasema nitaoga kesho, ananiambia hiyo jasho hautaoga nayo, na sikasiriki. Hebu mwambie mwanaume mwingine, dhiluokri bwana, dhi harufu ok ber, dhiluokri jamaa nafura koro kidwara, koro kidwara, koro kidwara, koro kidwara, koro okudwari nade? Na unaambiwa tu kweli. Haleluya! Usafi ni muhimu. Oga, haleluya! Oga, piga mswaki, kaa msafi. Haleluya! Nakwambia Mungu anasema tuwe na usafi wa mwili na usafi wa roho. Haleluya! Wakorintho wa pili 7 ukianza 1 tu nakwambia namna hiyo. Tukasoma Amosi 4:6, usafi wa meno. Piga mswaki vizuri. Hata kama meno yako iligeuka iko yellow, piga tu mswaki, ile inayohitajika ni harufu nzuri. Haleluya! Ukihema namna hii huwa unahema vizuri. Haleluya! Sio ukikaa karibu na watu. Unajua kuna watu unaweza kukaa karibu nao, wewe umeenda karibu na mtu, huyu wa kwanza ameondoka. Ukienda huku huyu ameondoka. Kwa nini wanaondoka? Kuna kitu wanasikia kutoka kwako hakifai. Sasa ukienda kwa huyu anaondoka. Alafu kuna mnyama mmoja anaitwa inzi, ni mbaya sana, anapita hapa wa, anapita hapa wa, hapa hapa kwa mdomo. Saa ingine anataka kuingia ndani. Kile anataka huko ndani ni nini? Ni uchafu. Haleluya! Kwa hivyo tuoge, tuwe wasafi.
Sisi wanaume jamani, wazee mlio hapa, mke wako kuna vitu hawezi kukwambia kwa vile anakuogopa, lakini angalia, oga, kuwa msafi, badilisha nguo, uwe msafi, utaona mama anakupenda tu naturally. Anaongea tu mazuri kuhusu wewe. Haleluya! Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya! Nataka nizungumzie ukali kidogo, nifungulie ya Isaya. Nataka nigusie mambo matatu, niko kwa ukali, alafu nitachanganya zote pamoja. Isaya 33:19. Katika ndoa, ikiwa ulimuoa mke wako ama uliolewa na mume wakati mnapendana, si ndio? Mlikuwa mnapendana, my darling, my sweetheart, wewe ndio roho yangu, siwezi kulala bila wewe. Ah, hayo maneno si yalikuwa mazuri jamani? Jamaa anakupenda asipokuona halali. Msichana anakupenda asipokuona halali. Haleluya! Lakini sasa ameingia ndani, mzee umekuwa mkali, umekuwa askari jela, hauwezi ongea na mke wako vizuri. Mimi ngane beda nepinka adwa ni mondo itim kama hakuna wewe ukija ni biane ka guogni guogni bedane ka guogni an akia ni nakendi kang'iye kure tiendeni kia moko giduto gin ma left sijui. Ah, wewe umekuwa mzee mkali. Haleluya! Wakati unamuoa si ulimuita my darling, my sweetheart? Mbona sasa imekuwa ni ukali? Haleluya! My oxygen. Unajua oxygen ni hewa ambayo bila oxygen huwezi kuishi dunia hii, si ni sawa? Yaani mtu akikuita my oxygen anamaanisha wewe ni uzima wake, bila wewe hawezi kuishi. Haleluya! Alafu mkikaa kipindi kidogo unasikia umekuwa my carbon dioxide, umegeuka kutoka kwa oxygen mpaka carbon dioxide, kwa sababu ulipokuwa unatafutwa ulitafutwa kwa njia nzuri, lakini ushaingia ndani, mama naye anakuwa mjeuri. Kabla hajaolewa yeye ananyenyekea, hata akikutembelea tu anafua nguo zote anaanika, lakini baada ya kuolewa hata kufua hafui. Lep yiero kanyo luoka luoka na ol. Wengine hata wanakuambia pika mwenyewe. Pika jisort, pika mwenyewe. Unakuta mzee watu anapika na yuko na bibi, yaani mambo inaleta shida. Haleluya! Kwa sababu ya ukali. Haleluya! Mama ni mkali, mzee ni mkali. Soma Isaya 33:19 tafadhali.
Nasema hivi:
Ehe.
Hutawaona tena wale watu wenye kiburi, wale watu wenye usemi wa mafumbo, wenye lugha geni iliyoeleweka.
Amen. Ehe, Haleluya. Nitarudia kwa hii yangu, inaonekana version ni tofauti. Yangu inasema hivi: hutawaona tena wale watu wakali, watu wa maneno magumu usiyoweza kuyafahamu, wenye lugha ya kigeni usiyoweza kuelewa nayo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wakali hata mbinguni hawataona, si sawa? Wale watu wakali wenye lugha ngumu, matusi, vita, hautawaona wapi? Huko mbinguni. Haleluya. Kwa hivyo sisi wazee tusiwe wakali sana kwa wake zetu. Wacha nikwambie mzee, ukiwa mkali sana hutamjua mke wako vile alivyo, lakini ukiwa mpole atakwambia kila kitu. Haleluya. Nikikumbuka wakati mmoja nikiwa kazi, nilikuwa naenda kazini na nikirudi najua ripoti ambayo imetendeka hiyo mtaa wote. Si sawa? Inafaa iwe hivyo. Ukienda kazini, ukirudi mke wako anakupa information nini imetendeka mtaani. Si sawa? Hiyo ni kama mko na mahusiano mazuri. Haleluya. Lakini kama unamdharau, kama unamtukana, kama unampigia kelele, kama humthamini, hata kwambia. Haleluya. Nilikuwa nikitoka kazi naambiwa pale kumekufa mtu, pale fulani amepelekwa hospitali, pale mtoto amegongwa na gari, kwa sababu nikija nasikiza, kwa sababu sishindi mtaani, si ndio? Nikija ananipa information. Lakini hebu mwanamke mweke katika hali ya kumdharau, hautapata message yoyote kutoka kwake. Haleluya! Kwa hivyo sisi wazee tusiwe wakali sana. Enyi wamama msiwe pia wakali sana. Haleluya! Maana ukali haipeleki mtu mahali. Haleluya! Unaharibu tu nyumba yako. Haleluya! Wacha niwape story moja. Ukali ni kitu kibaya.
Nahubiri na story kidogo, haleluya, ili tupate muktadha wa ujumbe huu, haleluya. Kuna mzee mmoja alikuwa mkali sana. Huyo mzee alikuwa mkali, haleluya, mkali. Sasa akaenda hospitali yule mzee, akaambiwa na daktari ya kwamba nenda ulete mikojo tupime tujue uko na ugonjwa gani. Haleluya. Yule mzee alipoenda hospitali na kurudi nyumbani, akachukua kontena kama mkebe, akakojole, akafunika, kwa sababu kesho anaenda wapi? Kupelekea daktari. Ule mkebe kumbe hakufunga vizuri, akaweka chini ya kitanda, si sawa? Sasa mama naye ametoka kwa biashara zake, amekuja anasema ama anaona nyumba ni chafu. Mama akachukua fagio, anaanza kufagia nyumba. Sasa hajui kwamba kuna mzee ameweka kitu pale. Sasa mama alipofagia akagonga ule mkebe, ikaanguka, mikojo ikamwagika. Mama akashika kichwa, walala walala, itakuwaje? Maana huyu mzee ni mkali, akiambiwa tu mikojo imemwagika ni vita. Mama akafikiria akasema hakuna shida. Mama akareplace, mama akachukua mkebe akaenda akakojolea, alafu akaja akaweka. Hataki vita manake, hataki vita, si sawa? Akaweka mkebe pale, alafu akatulia tu. Kesho asubuhi mzee akachukua mkebe wake mbio mpaka hospitali, akapeana kwa madaktari. Madaktari wakaingia ndani wakapima.
Donjuru e kanisa ute.
Haleluya! Sasa madaktari wakitoka wanamwangalia wakicheka, wengine wanasikitika. Mzee anauliza, nipatieni majibu.
Okanyo ji donjo e kanisa.
Ndio mmoja akaja na karatasi akamwambia, mzee, umepatikana na mimba ya miezi 3. Una mimba ya miezi 3. Haleluya! Unaona sasa? Unaona shida hiyo sasa? Hii mambo haingetokea.
Eh?
Lakini mama anaogopa mzee ni mkali. Mzee ni mkali. Sasa mzee mwanaume ana mimba ya miezi 3, si madaktari wanacheka.
Bed piny mondo.
Imekuwaje hii? Haleluya. Kwa sababu there is no communication. Mzee ni kama askari jela. Wacha nikwambie, sisi wanaume kuna wakati unaingia kwa nyumba unakuta sufuria iko kwa meza, alafu ukiangalia mabeseni yako mlangoni, vitu vingine viko kwa kiti huko. Wapendwa, kama we ni mwanaume una hekima, tafadhali tengeneza tu, usianze vita. Mama ambaye ashakuwa na watoto ana kazi nyingi. Haleluya. Inaweza kuwa hata ile sufuria iko juu ya meza, sio yeye, ni mtoto. Lakini mwanaume anaingia, anamia sufuria lilika, anamia kelele. Sasa mama yuko jikoni labda na ni mtoto ameweka sufuria kwa meza. Wewe ni vita na mama tu, hata huulizi imeanza vipi. Haleluya. Wamama mko na kazi. Sasa huyu mzee anapiga kelele na si wewe. Mtoto amechukua ameweka mlangoni, amebwaga beseni juu ya meza, ameweka sufuria, ameenda kitandani, amejaza sijui amemwaga maji kabisa juu ya kitanda. Sasa wewe unafikiria wewe mwanamke uliyemuoa ana wazimu mpaka amwage maji kitandani ama aweke sufuria juu ya meza? Hapana, ni uangalie vizuri. Haleluya. Lakini sisi wanaume ambao bado hatujakombolewa na hatuna hekima, ukiingia ng'ombe uginika, ng'ombe uginika, yaani umekuwa askari jela. Mbona hivi, mbona hivi? Ukiingia kwa nyumba yako ni ukali. Kuna nyumba baba akiingia watoto wamejikunja, hawana raha. Watoto yani wamejikunja kabisa, ni kama mvua imenyesha, ni kama wamepigwa na baridi, na mama naye anajificha jikoni kwa sababu huyo mzee kwa maneno anaongea. Haleluya, anaongea. Haleluya. Wazee wenzangu, tuangalie sana hili jambo la ukali, tutaogopesha familia zetu. Na mimi nawaambia, kwa ule muda nimeishi na mwanamke, mwanamke ukimpa nafasi ya kuongea ama kufanya kitu na umsifu, utamjua vizuri unaishi na nani. Unajua sasa hivi wengi hawajui wanaishi na nani, hawajui tabia za wake zao kamili, na wamama hamjui tabia za waume zenu kamili, kwa sababu ya ukali na kelele. Mpe time, utajua kila kitu. Haleluya! Atakueleza mambo yote, na nyumba itakuwa na amani na itakuwa na furaha, na watoto wataiga mfano huo katika nyumba zetu. Haleluya, haleluya. Kuna mzee mmoja alikuwa akioa, anaoa na mabibi wanaenda tu, anaoa na mabibi wanaenda tu. Sasa siku moja akaoa mmoja tena, na huyu mzee sababu ya hawa bibi kwenda, alikuwa na shoka lake, alafu ana kuku anafuga, si ni sawa? Ana shoka na huku anafuga kuku, anafuga kuku. Yule mwanamke aliyemuoa sasa akaambiwa na watu, wewe utaweza? Wewe utaweza? Wenzako wamekuwa hapa wakienda, wewe utaweza? Akasema nitawezeshwa kwa uwezo wa Mungu. Mama wa hekima huyo, mama ambaye si wa kelele, mama mpole anayejua kelele sio kitu, anatumia hekima ya Mungu. Yaani ana mpole kabisa. Sasa wakati huo yule bwana akaondoka, na huyu bibi ashaambiwa ukipeana shoka kwa mtu ama uchukue kuku uchinje, hakuna ndoa, ndio unaenda. Wenzako wameenda kwa sababu hiyo. Haleluya! Sasa mzee alipotoka kwenda kazini, kukaja jirani, mamake fulani, nisaidie na shoka. Akapeana shoka. Wale mandugu zake wakashika kichwa, amepeana shoka, ah, huyu anaenda huyu. Kukaja saa 7 7 8 hivi, akakumbuka kuku ni wengi, wacha nichinje moja. Akachinja kuku moja. Haleluya! Akatengeneza supu. Haleluya! Walipoona mama amechinja kuku wakasema, hey, ah, huyu anaye. Haleluya! Mama wa hekima huwa haendi hivi hivi, yuko na Yesu bwana. Haleluya! Maana hekima ni nani? Hekima ni Yesu. Haleluya! Ilipofika jioni, yule mzee anarudi, watu wametoa viti nje, wameketi wanaangalia. Mzee anarudi, huyu mama lazima apigwe na aende. Mzee anarudi, akifika mlangoni, yule bibi akatoka. Yule bibi alipomuona bwanake tu amefika, kwanza kabisa akampiga busu, akampiga busu ile kiss. Akasimama mzee kama sanamu ya Nebukadneza. Alisimama hivi. Alisimama, yani hiyo kiss peke yake. Alisimama kama sanamu, si mnajua na sanamu ya Nebukadneza. Mzee akasimama hivyo. Yani ile raha. Karibu mume wangu amepigwa bonge la kiss. Wewe ni lini umepiga mume wako kiss? Ni lini umepiga mke wako kiss? Yeah?
Eh?
Alipopiga kiss nzito, mzee akasakama kama sanamu ya Nebukadneza.
Nisaidie ile bag yangu iko hapo nyuma.
Akaingia ndani. Kufika ndani hawajaketi vizuri, akamwambia mume wangu, nimeona kuku ni wengi na wewe umekonda konda siku hizi, nimechinja mo. Sasa kuna supu. Mzee akasema ni sawa. Kwa sababu gani huyu mzee alikubali? Kitu cha kwanza aliona upendo kwa kupigwa kiss. Kitu cha pili amepewa information kabla hajauliza. Angeuliza kuku yuko wapi, angekuwa mama amechelewa, lakini alimpa ripoti kabla hajaangalia kuku. Wewe unapeana ripoti yako wakati gani? Mtu amekuja amekuachia ripoti ya mzee, ataipata baada ya siku 2. Ah, sasa si unaona mahali tunakosea. Eh? Unaona mahali tunakosea. Peana ripoti at the time, the right time.
The right time.
Mama alijua huyu mzee ameingia, kabla aoge nimwambie kwanza nimechinja kuku. Ripoti imefika.
Imefika.
Haleluya.
Amen.
Na ikawa sasa nyumba ina amani, watu wakangojea mpaka wakachoka. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wamama na wazee, kuna vitu vidogo vidogo tufanye ndani ya ndoa zetu. Kuna hii kitu nimetaja inaitwa busu ama kiss. Hii kitu ni nzuri sana, inaleta upendo, inaleta upendo, na sio mimi nasema, ni Biblia. Nisomee wimbo ulio bora, wimbo ulio bora, ama nisome wimbo ulio bora, Songs of Solomon 1:1. Haleluya! Wimbo ulio bora 1:1 nasema hivi: wimbo ulio bora wa Sulemani, kubusu na anibusu kwa kinywa chake, maana pambaja zake zapita divai. Haleluya!
Amen.
Ni lini umebusu mume wako? Ni lini umebusu mke wako? Hizi ni vitu zinaleta ladha ndani ya ndoa zetu. Haleluya!
Amen.
Lakini kwanza mpaka uanze na usafi ndiyo ifikie mahali mtu anaweza kukuruhusu ukambusu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Unaweza kubusu mtu ambaye ana cabbage ya mwezi uliopita, ana sukuma ya last month, ana mchicha ya jana na ya juzi.
Yes.
Mpaka usafi ufanyike. Haleluya! Sasa unakuta hata si mkiangalia hizi sinema, si mnaona wazungu wanapenda kubusiana, iko na maana yake, inaleta ladha. Haleluya!
Amen.
Wewe kukaa tu kwa kifua cha mume wako Ni dawa. Haleluya.
Amen.
Sisi wanaume huwa tunajua nguvu ya matiti. Matiti ni dawa. Ukilalia tu matiti kama una stress, stress inaondoka. Haleluya.
Amen.
Mzee, kama uko hapa na ujui ni shauri yako. Wakati umekwazwa huko nje, nenda ulalie tu matiti. 30 minutes. Kwisha kabisa. Stress inaenda. Haleluya. Matiti ni dawa ya stress.
Eh?
Haleluya. Haleluya.
Nimesikia.
Sijui kama mnanielewa. Mama, mzee akitaka kulala kifuani mwache.
Nimesikia.
Pengine ametoka kazini amekasirika.
Je, wewe?
Mweke kifuani. Uonekane. Nyasaye wewe uonekane. Yuko kwa matiti hapo ametulia. Ah, akitoka hapo okay. Niacha ina madhi wa niacha ina madhi. Anakunywa chai ametulia. Haleluya. Pigia Yesu makofi. Na hiyo ndio ukweli. Wacha nisome, nimegusia kitu, wacha nisome Methali. Wacha nisome Methali 5. Methali 5 inasema hivi, Methali 5:18 inasema hivi. Methali Proverbs 5:18 inasema hivi, chemichemi yako ibarikiwe, nawe umfurahie mke wa ujana wako, ni ayala apendezaye na paa apendezaye. Maziwa yake ya kutoshe siku zote, na kwa upendo wake ushangilie daima. Maziwa hiyo sio Brookside ama ni Brookside? Imetajwa maziwa yake na ya kutoshe. Maziwa ni matiti. Haleluya. Maziwa yake ya Wakati mtoto ashanyonya amemaliza, ambaye anabaki ya baba.
Tosha.
Na sasa baba ndio anakaa anafanya mambo yake. Haleluya. Na hii hata kwa wimbo ulio bora tumeambiwa tu. Wacha tusome wimbo ulio bora. Jamani, tuimarishe maisha yetu. Wewe wacha nikwambie tu mambo haya ninayofundisha kwa upole, kama wewe ni mtu wa ndoa changa, mambo haya ninayofundisha hapa kwa upole hivi, kama uko kwa ndoa changa, fuata hii mambo. Si ni sawa? Fuata hii mambo itakusaidia. Wengi wameharibu maisha kwa sababu ya kufura na hasira nyingi. Haleluya.
Amen.
Haya, wimbo ulio bora 4 mstari wake ni wangapi? Mstari wa 5. Inasema hivi, maziwa yako mawili ni kama wanapaa wawili. Maziwa yako mawili hayo ni matiti, ni matiti yako. Wakati mzee amepatwa na stress, amekosana na watu, mama, kama unataka kujua siri, mweke kifuani. Jaduong' bed ka, Nyasaye biro chuli, Nyasaye ber. Haleluya. Ile nena yuko hapa kifuani, akiamka anaitisha maji ya kuoga na cha stress yote imeondoka. Haleluya. Lakini wengi wetu tunachukulia hii mambo kama mchezo mchezo. Hata sisi tulikuwa hivyo. Unaoa bibi, baadaye anakuwa adui yako. Hamuongei kwa nyumba. Inafaa, Biblia inasema katika Waefeso 4 kuanzia 26 ya kwamba hasira yako isichukue siku nzima, kabla jua halijaingia ndani ushamsamehe mwenzako. Haleluya. Lakini unakuta mtu, kuna wanaume pia wana hii tabia, wanaume wanafura wewe. Wanafura. Wanafura. Alikwambia Ted nao nena naona haukupika umesahau. Mzee atafura wiki nzima. Kwa wacha. Sasa ya nini? Ya nini mambo yote hii? Imekoseka tu na omena tu. Haleluya. Msamehe mke wako, maisha iendelee. Haleluya. Namna hiyo unamsamehe. Haleluya. Alafu wacheni niwaambie, unaona huu uzinzi unaoendelea duniani, kama ingekuwa wanadamu pia wakifanya uzinzi wanasakama kama vile mbwa, hakuna mtu angeenda kufanya uzinzi. Uzinzi ungeisha kabisa duniani, uzinzi ungeisha kabisa. Lakini kwa vile Mungu alituhurumia, ndio unakuta mtu anatoka anaingia hapa na anarudi tu kwa nyumba. Hebu ingekuwa wanasakama kama vile mbwa wiki nzima, uone nani atafanya usherati? Hakuna. Haleluya! Lakini Mungu alituhurumia. Sasa na sisi tumshukuru Mungu na tuzidi kumheshimu zaidi. Wamama mlio hapa na wazee mlio hapa, kuna maneno hayanunuliwi dukani. Kuna maneno hayanunuliwi dukani. Neno kama pole, Asante, nisamee, tafadhali. Hebu nenda dukani mwambie mwenye duka, nimepungukiwa na upole wa 50, nipatie upole ya 50, kama atakupatia. Iko hizi vitu zinapatikana kwa Yesu Kristo peke yake. Ukiokoka na umpokee Yesu, kusamehe kwako sio mzigo. Hata saa hii, wacheni niwafundishe, nimekuwa katika ndoa kwa muda sasa. Kuna vitu najifundisha ambayo mimi pia nilikuwa sifanyi. Unaona, hata mimi niko na watoto na wajukuu, lakini nikimtuma mtoto wangu, nenda uniletee kikombe, akileta ile kikombe namwambia asante, lakini ni mtoto wangu, si ni haki yangu, ningechukua tu, lakini namwambia asante kwa kuniletea kikombe. Kwa sababu gani? Namfundisha yeye kitu fulani katika maisha yake. Lakini kuna mtu analetewa kikombe kelka, kwanza anamwangalia mtoto ile nao kama anachapwa na ameleta kikombe. Badala ya kumwambia asante mtoto wangu umeniletea kikombe. Hata mjukuu wangu akiniletea kitu namwambia asante. Sasa unaweka msingi fulani ndani ya nyumba yako, na hiyo nyumba yako haitapiga kona, itanyooka. Kama huyo mjukuu ama mtoto wangu anaweza kufikiria kama baba anaweza kuniambia mimi asante, basi mimi ni mtu muhimu. Lakini wewe hujali, huna asante, huna pole, huna shukurani. Yani mke wako hawezi kukaa na wewe akaongea. Na kuna katika ndoa, kuna ndoa watu hawaongei. Hawaongei. Bibi na bwana upate wameketi hivi. Hakuna. Lakini ukienda ukipata nyumba ambayo bibi na bwana wameketi na bwana amelalia kifua, sema haleluya, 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 haleluya. Tuponyeshe ndoa zetu wapendwa. Kuna vitu vidogo vidogo, haleluya. Kuna vitu vidogo vidogo tunasahau, tunajisahau. Hebu acha nigusie chakula kidogo. Mama mjeuri, siku mume wake yuko off. Si mume ameshinda kwa nyumba, yuko off. Sasa unaleta chai saa 10. Mume ameshinda hapo kwa nyumba, chai unaleta kwa meza saa 10. Ukiulizwa nea nikitije mang'enyo na pia nukolevi. Sasa hiyo siku moja tu niko kwa nyumba, hauwezi kunipa chai saa 2. Kama umeleta chai saa 10, lunch utaleta saa ngapi? Si unajitafutia maneno wewe, ama utaki maneno? Nimeshinda hapo kwa nyumba, waliletea chai saa 10. Kumaanisha hujui majukumu ya umejisahau. Nikishinda kwa nyumba, kama kweli kuna upendo, chai saa 2, saa 6 lunch, saa 10 chai, jioni nile nilale. Lakini watu wengi wanaume wanakimbia nyumba zao kwa sababu ya mambo kama hayo. Nimeshinda kwa nyumba, chai umeniletea saa 10. Next week nikiwa off siji. Navaa nguo naondoka kwa sababu sipendwi hapo mahali. Haleluya! Hata paka mwenyewe hakai nyumba ambayo haipikwi. Hebu uza masufuria uone kama paka atakaa hapo. Paka anaangalia kuna mwanamke na kuna sufuria, atakaa. Lakini mume wako hata ufikiria amekula ama hajakula, na unataka akupende na afanye mambo yote yale unataka. No, haitawezekana, ni vita. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama yuko kwa nyumba, pika chai nzito. Kama huku bara kuna maziwa ya ng'ombe, nenda ununue maziwa. Jua unapikia nani? Mfalme wako. Zaburi 45:10, sitasoma, lakini inasema, ewe binti, muheshimu mfalme wako ambaye ni mume wako. Haleluya.
Amen.
Wakati unaandaa chai, unaandaa chai katika mazingira mazuri, chai iliyoiva, chai iliyokomaa, maana inaenda kwa nani? Kwa mfalme. Haleluya. Mfalme akionja ile chai anasema, ndiyo mama, mambo ni sawa sawa. Lakini sio lunch umechukua omena wawili na supu hiha, umejaza maji. Omena wawili na umejaza maji. Alafu ati ni supu unaleta mbele. Supu hata mtu anaweza kuosha mkono. Nani atakaa hapo? Ndio maana wazee wengi wanapatikana mahotelini. Mzee yuko hotelini, lete karanga hapo. Na wewe umeachwa na lete karanga na wewe umeachwa kwa sababu ya tabia kama hizi. Haleluya.
Amen.
Ukimjali mume wako vizuri, haleluya, hautakuwa na shida, na Yesu pia atakulinda katika njia zote. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Kutojua kuongea, kutojua kuongea ni ulemavu. Kuna watu hawajui kuongea, na kama hujui kuongea, jua hauna ndoa wewe. Haleluya. Kama hujui kuongea, hii ndiyo kitu inatuumiza sana. Hatujui kuongea.
Unajua, naanza na kusema asubuhi wakati umeamka, wewe mama au mzee, kuna kitu kinaitwa salamu kwa kitanda. Min ng'ane ichiew nade? Achiew maber. Usipoanza na hiyo, siku yote itaenda na kisirani. Itapita na nuksi zote, si ni sawa? Wewe mama, salimia mzee wako asubuhi, mzee salimia mke wako asubuhi. Na sisi wazee tukitoka kazini, umerudi, kitu cha kwanza, min ng'ane iriyo nade, udhi nade ka. Yaani umeweka peace kwanza. Anajua huyu mtu amekuja na amani. Iriyo nade, wariyo maber. Donji ami chai kosa aket ni pi luok. Ket na pi aluokra mondi. Mnaongea ongea, nyumba iko na amani. Lakini kama hakuna salamu, asubuhi mmeanza vibaya, mpaka jioni itaisha vibaya. Haleluya. Kwa hivyo salamu ni very important. Kuna ndoa ukiingia, min ng'ane, sada chani kure, sadi ye ni kabikao. Sati ni kao. Yaani iko kwa pua ndani. Yaani huyo ni mama anajibu mume wake. Alafu unatarajia amani kwa hiyo nyumba? Shati iko wapi? Hati iko kwa pua. Haleluya. Tujue kuongea. Na sisi wanaume tuwe romantic. Kuwa romantic ni kupenda. Unampenda mke wako jinsi alivyo. Mimi nawaambia hata hivi tumefika umri huu, mke wangu saa ingine nambeba mgongoni, natembea naye tu kwa nyumba. Nampenda, namweka mgongo, saa ingine anaketi hapa. Ni lini umekalia mume wako hapa? Mumeongea hivi, mkiwa mnaongea. Nisame nani, hivi nani? Mnaongea kwa masikio. Ni lini? Wakati mnaongea mtu yuko kule, mwingine yuko huku. Hiyo si ndoa. Haleluya. Ndoa nzuri ni ya amani. Na nawaambia hii, tunyooshe nyumba zetu. Hatutakuwa na wanawake ambao wameachwa, wanaume ambao hawana mabibi. Hizi hasira tuondoe. Lakini msingi wa haya yote ni Yesu Kristo. Hauwezi kuwa na haya mambo nakwambia kama hauna Yesu. Haleluya.
Haleluya.
Kama hauna Yesu Kristo, sahau mambo haya. Na hii ndio inatusaidia wale ambao tumeokoka, kwa sababu kuna mambo mengine hatuwezi kwa sisi wenyewe. Wacha nisome Methali, nafikiri niko karibu kumaliza. Nisome Methali 30, Methali 31, mstari wake nitaanza 23, alafu nitaeleza, nitaruka hapo mbele kidogo. Inasema hivi, kuna maandiko mengine unaweza soma, lakini mtu akiongea unaelewa zaidi, si ni sawa? Methali, Proverbs 31:23 inasema hivi: mume wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi. Mume wako wewe mama atajulikanaje katika mikahawa? Atajulikanaje katika malango kama huyu ni mume wa fulani? Kwa sababu umefua nguo zake. Baada ya kufua nguo zake umezipiga pasi. Sasa watu watasema huyu ni mume wa fulani kwa sababu ya vile ulivyong'ara kupitia na mke wako, jinsi anavyokung'arisha. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ikiwa watu wanaongea, huyu mzee ameng'ara, sifa ni kwa nani? Kwa mama. Kwa sababu mama ndio amefua. Sasa watu wanasema huyu mzee yuko very smart. Unaona mzee watu ameng'ara vizuri, unasema huyu mzee yuko very smart. Lakini behind hiyo smartness kuna mwanamke ambaye anampenda. Haleluya.
Amen.
Hawezi kuwa smart kama kuna mwanamke ambaye hampendi. Kwa hiyo mume wako atajulikana na watu. Macha en chuor ng'ane, ne ka koler yawa. Ne ka koler chuor ng'ane yawa. Ng'ane ni orito dichuo. Lakini sasa, haleluya.
Amen.
Kama mtu nguo ya mzee wako akivaa ni kama imetoka kwa mdomo wa ng'ombe, imekunjika, hata pasi hakuna, nani atakusifu? Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo tusimame katika zamu zetu, na sisi ambao ni wazee, sisi ambao ni wanaume, pia tuheshimu wake zetu. Ukitoka kazini, mpe mke wako pesa. Wazee, nyinyi ni wagumu sana na pesa. Mzee ni mgumu na pesa. Hata akienda kuoga bafuni, anaenda na suruali yake na kipochi chake. Anaoga, amejipaka sabuni kichwani na huku ameshikilia kipochi namna hii. Sasa utajipakaje sabuni na umeshikilia kipochi? Mara kimetumbukia chooni. 6,000 zimeingia choo na umesema huna kitu. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ukiwa free na mke wako utampa pesa na yeye atakuheshimu na maisha yatakuwa vizuri. Haleluya.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Haleluya.
Amen.
Ninawapenda sana watumishi wa Mungu. Leo ilikuwa ni kuwasalimia, si ni sawa?
Amen.
Nilikuwa nimekuja kuwasalimia tujuane. Hapa sasa pamekuwa nyumbani, najua nikija next time nitakuwa na muda mzuri wa kuongea na nyinyi, si ni sawa?
Amen.
Mama, leo nimekufundisha, mume wako akikuletea hata kama ni zawadi, sema asante. Ikiwa amekwambia chakula haikuiva, sema pole, si ni sawa? Sema nini? Pole.
Pole.
Haleluya.
Amen.
Na ikiwa umemkosea mwambie nisamee. Na vyakula vyote upeane, chakula cha mchana upeane na chakula cha usiku upeane. Kuna wamama ni wachoyo na chakula cha usiku, akiguswa hivi kidogo tu anarusha ngumi kama Mike Tyson. Wow! Mpaka mzee wa watu anavunjika mkono, eh? Na ni haki yake anataka. Mama ni mkali, okami, okami. Sasa ulikuja kufanya nini? Haleluya! Peana haki ya watu. Haleluya! Hii ndio shida. Na wacha nikwambie, vyakula viwili vya mchana na cha usiku usipopeana, kwanza hiyo ya usiku usipopeana hakuna ndoa. Hiyo ndio imekupeleka wapi? Hapo. Usikatae nayo. Haleluya!
Amen.
Usikatae nayo, mpe mwenyewe kwa wakati wa na Biblia inasema vizuri katika Wakorintho wa kwanza 7 inasema kuna wakati wa maombi, si ni sawa?
Wakati wake.
Ukiwa faragani kwa maombi, si inaeleweka? Unamwambia mwenzako tu, mimi naingia maombi Ijumaa, kama una kile unataka kufanya fanya, ikifika Ijumaa mimi naingia maombi. Lakini usifanye makosa ya kuingia maombi na hujasema, itatakikana alafu ulete shida, si ni sawa?
Ndiyo.
Sema na mapema na mapema.
Mapema.
Haleluya!
Amen.
Mpe mwili. Unakuta mtu akiingia katika kufunga anapiga 7 days, akishuka anapumzika siku moja, anaingia tena 3 days. Utapata wapi nguvu wewe ya kulima shamba? Inafaa ukishuka baada ya 7 days, kaa siku 4 5 upate nguvu.
Nguvu.
Na hii ni waraka watatu wa Yohana. Waraka watatu wa Yohana inasema hivi kwa mzee Gayo. Gayo, wewe unafunga sana, umekonda Gayo. Gayo, wacha kufunga sana Angalia na haya mengine pia.
Sana. Pia.
Haleluya! Mwanaume akifunga siku 7 hakika hatakuwa na nguvu ya kumfurahisha mke wake, si sawa? Sasa ametoka siku 7 anaingia tena siku zingine 3. Unamtesa msichana wa watu bwana. Kama ni chakula alikuwa anapata kwao. Haleluya! Kwa hivyo tuangalie haya mambo na tuyanyooshe vizuri. Asanteni watumishi wa Mungu, mtasimama tu niombe, alafu niende nikae. Leo ni salamu tu kwa hayo machache. Yesu Kristo awabariki. Jina langu ni Charles Ongoro. Nashukuru sana. Haleluya. Nafikiri mmenipata kwa jina la Yesu, mmenipata. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nashukuru kwa muda huu ulionipa. Nimeongea na watoto wako, ujumbe wako nimepeana. Yesu, naombea wazee hawa wawe wazee wa Bwana wenye hekima, wasio na vita na maneno ndani ya nyumba zao. Wamama hawa Yesu wamenisikia, wacha wawe wasafi na wakaribie waume zao.